Kama kuna maongezi marefu basi nikachukue mkeka tuje kukaa.
Haina haja. Sina maongezi mengi sana leo. Ila kuna jambo tu nimekuja kukuambia. Wastani mimi nimekaa nimefikiria sana. Nimeona mimi sio mwanaume sahihi kwako. Maana mimi najikuta kama taila fulani, kama chizi fulani tu kwa sasa. Maana kichwa changu kina mambo mengi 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 sana. Mpaka nashindwa muda mwingine kujali uwepo wako, kuthamini thamani yako. Kwa hiyo nikaona tu leo nije nikuelekeze tu niladi ukae huru. Sitaki tena kukutesa na kukuumiza. Kuanzia leo mimi na wewe uchumba basi.
Nini? Hivi una akili timamu wewe? Umesahau mimi kitu gani mimi na wewe? Leo hii unakuja niambia mapenzi basi? Unataka mimi nifanyeje? Nijiue? Kosa gani la kufanyia mpaka umekuja kuniambia maneno hayo? Labda umesikia huko, labda mimi nimetembea na mtu. Bado ungekuja kuniambia basi ningejua. Leo unakuja kuniambia mimi eti tuachane? Unanichukuliaje mimi Kindwali? Tambua nimepoteza muda kwa sababu yako wewe, nimeachana na mpenzi wako kwa sababu yako wewe. Siwezi kukubali.
Hapana, haukuwahi kunifanyia jambo lolote baya. Wastani umekuwa mwema sana kwangu. Tena na enjoy sana kipindi nilichokuwa na wewe. Ulikuwa unanitia nguvu sana, jinsi gani ya kupambana, jinsi gani nifanye, lakini nisitumie hasira. Kwa hiyo wastani hauna kosa lolote, ila mimi ni mkosefu kwako. Leo nimeamua tu kukuacha huru ili upate mwanaume sahihi kwako ambaye analingana na wewe, akuoe ili uishi kwa amani. Kubwa kaa tambua, nimekuja kukutulia tu taarifa hii. Mimi na wewe mapenzi basi.
Kindwali! Kindwali!
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo.
Kwa amenifanya mimi na baba sisi sote ni watoto wadogo. Kwa nini amefanya hivi? Ajui jinsi gani sisi tuliamini ni kweli. Kwa nini naenda kutokea hivi? Kwa nini analeta utoto alafu ule ni mtu mzima? Yaani anazungumzia jambo la ndoa alafu sasa hivi anakuja kulilifelisha yeye mwenyewe. Hii haitowezekana. Nisikilize kwa makini bwana shemeji. Mimi nilikuahidi kuwa nitakuozesha dada yangu na ile jambo halitovunjika. Lazima muoe dada yangu. Hawezi kuleta ujinga. Nini sisi, yani sisi tutaonekanaje pale mtaani?
Sijajua kwa nini, lakini walikuja tu kuniomba tufanye mapenzi feki. Lakini mimi nilikuwa sipo kwenye mapenzi feki, sababu dada yako nahisia naye sana. Kwa ina maana nikajaribu kukubali, najua tu nitamuingiza kwenye mfumo na nitaishi naye, lakini ndio hivyo ikatokea.
Hata mimi pia naamini kama wewe unampenda. Na toka kipindi hiko tulivyoongea mimi na wewe, nilikuona sana uko serious.
Haiwezekani na haitowezekana. Yeye nani? Mwanangu mimi akataka kukuoa wewe? Labda mimi si baba yake ndo atafanya hivyo. Lakini kama mimi ndio baba yake, ndio mwamuzi wa mwisho na hakuna mwingine. Hakikisha nka mwanangu ni lazima atakuoa, atake astake. Hawezi kunidanganya, hawezi kunitia mimi upumbavu, hawezi kunitoa akili. Mimi ndio mzee. Nitakuwa mzee wa namna gani? Niitie ulimi wangu puani? Nimeshahidi chochote nitakufanya ili akuoe leo akatae. Ni lazima atakuoa tu. Usiwe na shaka nka mwanangu. Ondoa shaka.
Rafiki yangu,
Hapo unaponiona hapa mwenzio nimechanganikiwa, sijui hata cha kufanya. Naomba unisaidie, fanya juu chini unisaidie.
Mimi sio rafiki yako. Unakumbuka uliniambia nini?
Haki ya Mungu nakwambia, hii ndoa haitotimia. Yaani siku ya ndoa lazima litatokea jambo.
Lakini Emi, ukifanya hivyo unatia aibu wazazi wako. Lakini tambua wazazi wako wametumia gharama kubwa.
Acha tu atumie gharama, lakini mimi siwezi kuolewa na mwanamume nisiyempenda. Kwa hiyo upo tayari mimi shoga yako niolewe na mtu nisiyempenda?
Ndiyo, ila wazazi wako usiwatie aibu.
Hilo mimi kwangu halipo kabisa. Yaani mimi nina misimamo yangu, naacha misimamo yangu niipange kama ninavyotaka na itaenda hivyo hivyo, lakini sio kuolewa na yule mwanaume. Kwa hiyo naunga mkono wazazi wangu eh?
Ndiyo, kwa sababu mkubwa hakosei.
Hapana. Na sina lengo la kuwatia wazazi wangu aibu, ila mimi na misimamo yangu. Kwa hiyo rafiki yangu unaunga wazazi wangu mkono, mimi niolewe na mtu nisiyempenda?
Ndiyo.
Kumbe wewe rafiki mnafiki eh? Yaani unakataa kuniunga mimi shoga yako mkono na unaunga wazazi wangu. Yaani sasa sikia nikwambie, kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi. Ukiniona pita hivi na mimi nipite hivi.
Kuanzia leo mimi sitokusaidia tena.
Lulu! Mungu wangu, nafanya nini mimi?
Sasa haiwezekani yeye mtoto wa kike tu aje kutufelisha kwenye jambo hili. Nisikilize kwa makini. Mimi ninafanya hivi na misheni yangu mwenyewe. Kuna kitu nahitaji ukifanya. Kwa hiyo lazima nifanikishe jambo la kwake yeye ili langu liende mstari ulionyooka. Kwa hiyo lazima nilifanikishe. Bila hivyo mimi pia nitafeli. Kwa hiyo lazima umuoe dada yangu na kuahidi.
Basi mimi nitafurahi sana kama nitamuoa dada yako. Na tena nitafurahi kwa kweli. Unajua kitambo sana tangu tupo maisha ya shule. Na ndio maana kuna msanii alisema kwa anamtafuta mpenzi wake wa darasa la 7.
Sawa. Usiwaze. Kama tulivyokubaliana, wanaume waga tupindishi. Yeye ni nani? Yeye mtoto wa kike tu. Hawezi kuniingilia katika maamuzi yangu. Afu mimi ndo kaka.
Basi poa, wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda sokoni hapo.
Basi poa, mimi wacha wewe nifike mtaani maana nilikuwa nazura zura tu, nilikuwa sijui pa kwenda wapi.
Sawa baba, mimi nakutegemea maana aliniahidi mambo mengi sana. Alafu mimi nampenda, mimi naweza kujua kwa sababu yake.
Usiwe na shaka, mizani nimelisimamia mimi, alibadiliki kamwe. Sasa nikuhakikishie, lazima atakuoa. Hiyo haibadiliki. Unaweza ukaenda. Ala, atamuoa tu.
Kitu gani unaenda ukifanya? Unajua dada, wewe ni mtu mzima, unajua jambo baya na zuri. Sasa hiki unachokifanya hivi unatengeneza mazingira gani katika jamii?
Kaka, wewe hujui tu, mtu yule ni malaya.
Kwani sisi tumekutafutia yule mwanaume? Wewe ndio umemleta hapa na ukamtambulisha kwa baba kuwa unataka kuolewa naye. Leo hii vipi unakuja kutuigizia? Unaleta drama? Mimi sawa ni mdogo ila ni mwanaume. Ni mkubwa kwako na maamuzi yote kukupangia. Lazima uolewe naye na sio vinginevyo. Huu ujinga wako ambao umeufanya, nimemwelekeza baba kila kitu na yuko njiani. Akirudi tutamalizana nyinyi wenyewe. Shamba huko.
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo.
Hodi.
Karibu.
Za saizi mama.
Nani mama yako? Mama yako ni nani?
Mama, kwa leo ndo naamua nikatae mwanao?
Sio mimi nilianza kukukataa. Wewe ndio ulianza kunikataa mimi. Nilikuweka tumboni miezi 9, nikaja nikakuzaa nikakulea mpaka hapo ulipo ulipofikia. Lakini alipokuja kukutolesheni tu baba yenu, mkaniona mimi tena sio mama. Mkamwona mbona yule baba yenu. Lakini ninachokwambia, sina shida na mimi ya mtoto.
Najua mama, mimi mwanao nimekukosea sana. Leo nimekuja nimekiri makosa yote. Naomba nisamee mama yangu. Sina pa kwenda.
Kwa hiyo umekuja baada ya kukosana na baba yako ndio umekuja kwangu mimi kuja kunijua kama mimi ni mama yako. Lakini hapo mwanzo mlikuwa mnaoana na baba yenu, mimi ukujua uwepo wa mama.
Hapana mama, sina maana hiyo. Ila kwa baba mimi nateseka mama. Hii yote ni njama ya baba na kaka. Mimi sijapenda mama yangu. Naomba nisamee mama. Usinifanyie hivyo mwanao. Kumbuka mimi ni mwanao, umeniweka tumboni miezi 9 mama.
Na wewe ungekumbuka kama mimi ni mama yako, nisingefikia hatua hii. Lakini wewe kukumbuka kama mimi ni mama yako. Na mimi sasa hivi nasema sina shida ya mtoto. Kama nilikuzaa, nilitoa uchafu wangu tumboni. Na mimi ndio niliyopata shida kubwa sana kwa nyinyi. Sio wewe, sio kaka yako. Afadhali kaka yako aliachwa akiwa na miaka 4. Wewe uliachwa ukiwa na miezi 3 tumboni. Hebu fikiria uchungu wa mimi niliopata kwa kutoka kwako wewe. Sasa na mimi nasema hivi, sina shida ya mtoto.
Mama yangu, mimi nakiri makosa yote, naomba nisamee. Nitaenda wapi?
Kama ulinifanyia makusudi, mimi nafanya kweli. Sina shida ya mtoto. Na ukiendelea kusimama hapo, kitakachokutokea utajuta. Kwa nini ulizaliwa na mimi? Unanielewa?
Mama, usinifanyie hivyo lakini mimi nitaenda wapi mwanao?
Nimechoka na matatizo yenu. Mlinifanya mimi kama mgumba, sina watoto. Lakini kumbuka mimi ni mama yenu. Na sasa hivi sina shida ya watoto. Niacheni niishi peke yangu nikiwa na amani yangu ya moyo. Kuliko ni kunijia jaka moyo kila siku. Nimechoka. Kwa hiyo ninachokuomba, rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Nimechoka na matatizo yenu. Mwenyezi Mungu, nimekosa nini mimi kwa hawa watoto? Naomba Mwenyezi Mungu nipe amani ya moyo, nisije nikahangaika tena baadaye na kizazi hiki.
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo.
Sayo sayo, tatulu tatulu. Kaka, haya yote yamesababishwa na nini? Na ni nani aliyofanya haya yote haya?
Hata mimi sitambui ni nani. Kanikosea sana, na majambo yote nilikamilishia mwanao Kindwali. Ayasimamia, asinitie aibu tena, asinifedheheshe. Nashangaa mimi ni nini kilichotokea. Nikaona sasa wananipanda kichwani, na unanijua wewe, nikikasirika nabadilika tena, nafanya vyovyote vile. Ningeangamiza, asingebaki mtu hapa. Nikasema kwa nini? Nina ndugu yangu, si mwingine ni wewe, na ndiyo maana nimekuita.
Sayo tatulu tatulu. Kaka, kwa nini unakuwa mpole kiasi hicho? Kumbuka kizazi chetu, mababu na mababu, hakuna hata mmoja aliyeweza kuonewa hata siku moja. Tulikuwa wababe, tulikuwa tunaogopeka kwa kila mtu. Sasa kwa nini unakuwa mpole kiasi hicho? Na kuhakikishia nitamtafuta nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, iwe kwa uchawi, iwe kwa panga, nitamtafuta na nitampata. Sayo.
Sawa sawa, ndivyo nilikuwa nataka. Mtafute hata kwa upanga wa Selemani bin Daudi, apatikane tu.